Ayoma TV tuko na kiungo fundi kabisa Mudathir Yahya mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania na kuondoka na ushindi kwenye hatua hii ya robo fainali. Muda kwanza, habari yako?
Salama.
Bwana, leo ulikuwa kwenye kiwango bora kabisa. Pengine huyu ndiye Muda ambaye sasa hivi mashabiki wa Azam FC wamekuwa wakimuhitaji mara zote.
Mimi naona bado sifikia level yangu sababu ukiangalia muda mrefu tulikuwa tumekaa nje, tumesimamishwa. Kwa hiyo ili urudi performance yako unatakiwa ufanye mazoezi na upate mechi kama hizi.
Kwa haya maufundi tunaona hivi sasa huyu Muda bado hajafikia muda yule.
Kusema ukweli bado.
Namna na leo hii umeiwezesha timu kusonga mbele kwa goli lako pamoja na mchango wako mkubwa ndani ya dakika 90. Pengine Polisi Tanzania mlizidi wapi leo hii?
Polisi Tanzania kusema ukweli tulizidi kila idara. Ulivyokuwa unaona mwenyewe kuna muda kama tupo mazoezini tunafanya tunacheza tunavyotaka.
Muda. Ina maana Polisi walikuwa wamesimama leo hii.
Si mwenyewe ulikuwa unaona hapo au unaona vipi?
Tofauti ya mchezo dhidi ya Polisi na mchezo uliopita dhidi ya Young Africans iko wapi?
Tofauti naona ni sawa, lakini hapa tulikuwa tume umakini zaidi tu, tumeongeza umakini zaidi kwa sababu hawa tempo wachezea Yanga ndio tuliwachezea hawa, Polisi ikawashinda. Lakini Yanga walikuwa vizuri, wakapata bao la pili, wakasawazisha.
Maana kwa tempo ambayo mlicheza nayo leo hii na ndivyo mlivyocheza dhidi ya Young Africans, na maana hata dhidi ya Young Africans mlikuwa kama mpo mazoezini.
Ilikuwepo kama ulivyokuwa unaona mwenyewe, tempo ilikuwepo huko juu. Baada ya wachezaji wachache kuchoka, tempo yetu ikashuka, wao wakapanda juu na wakapata bao. Lakini leo umeona dakika zote watu hawakuchoka mpaka dakika 90. Tempo ilikuwepo huko juu, tukafanikiwa kupata ushindi.
Namna una kipi cha kueleza sasa mashabiki wa Azam FC ambao wanatazamia makubwa kutoka kwa masta wao wanaunda kikosi cha Azam?
Bado mapambano yanaendelea.
Nafasi yenu kwenye ligi kuu na alama mlizonazo, mnaona mkienda kuondoka na kitu ndani ya msimu huu?
Kama unavyoiona ligi nzuri, kila timu inashinda mechi zake na sisi tutashinda mechi zetu. Hatumwangalii nani anatufuata nyuma yake wala tunamfukuza nani. Sisi tunaendelea kushinda, tunamfukuza mwizi kimya kimya.
Lakini malengo yako wapi haswa kama wachezaji, ikiwa mna tofauti ya alama zaidi ya 20 kutoka kwa yule ambaye anaongoza ligi kwa sasa?
Malengo kama wachezaji ni kupata mashindano ya kimataifa, na tupo kwenye mpaka sasa hivi watatu, na kama unavyojua timu zinaenda wanne na huku tupo nusu, tunaendelea kupambana.
Bwana Muda, mimi ni kushukuru, lakini kupatia fursa hii ya kuzungumza na mashabiki wanaokutazama kupitia Ayoma TV.
Mashabiki nawakaribisha tu Azam FC kuja kuangalia na kuja kuniangalia mimi mwenyewe, narudi tena kama mwanzo.